Yes, watu wetu wa nguvu, mashabiki wetu wale wanatufuata kila mahali tunapoenda, tunakuletea story, tunakuchambulia story ambazo wewe mwenyewe hujaizisikia, tunakuletea, unaona wenyewe maybe kuna ile kitu unaweza pata kutoka kwa story ya mtu. So nasema shukran sana kwa wale ambao wamekuwa wakitusupport kila mahali na pia wale wamekuwa wakisubscribe kwa channel yetu, nasema asante sana. So leo nimetembea katika foundation moja inajiita Mtoto Wetu Foundation. Hii ni foundation ambayo inaongozwa na jamaa mmoja anajiita Philipo Pipo. Yaani yeye ni msanii anapenda watu sana na amekuja na hii foundation at least kuweza kusaidia watoto katika jamii na kuleta projects zingine moja ambazo maybe wewe mwenyewe hujawahi weza kuziona, lakini yeye amekuja na hizo projects angalau aweze kusaidia watoto kwenye jamii. So tumekuja kupiga story na yeye atueleze alianza vipi, alianzia wapi na amefikia wapi. So karibu sana kwenye show na niwaletee mgeni wetu wa leo ambaye ni Philipo Pipo akueleza story zaidi. Mimi kama kawa ni Willy Willizo, karibu sana kwenye show. Yes, Philipo Pipo mwenyewe.
Yes, Philipo Pipo ndio mimi mwenyewe, lakini kwa majina kabisa yangu kamili, mimi ni Philip Mwenda Livete na mimi ni mzaliwa tu, mzaliwa toka hapa Thika kaelekea pande za Meru, na after kumaliza primary then we came back again to Thika, na Thika ni kama home. Thika ni nyumbani, ni muji mahali tumeinteract na watu wengi, vijana tumelelewa nao, na hapa mimi naweza sema kwamba niko nyumbani. Kwa hivyo watu wengi hawanijui kama Mwenda, wengi wananijua Philip, wengi wananijua Philipo People, wengi wananijua pastor, wengi wananijua prophet, wengi wananiita mchungaji, wengine wananiita director, but yote ni majina, lakini mimi mwenyewe niko na jina napenda, Philipo People, kwa maana watu ndio mali, watu ndio utajiri. Mimi napenda watu, na ukisikia hata kwa jina la Kimeno naitwa Mwenda. Mwenda is means love. I really love people. I really love. So
So Philipo, mi leo sasa nimekuja kukutembelea hapo utupe story moja safi sana. So nataka ueleze mafans wetu pale, foundation ya Mtoto Wetu ni foundation ambayo ilianza lini na imefikia wapi kufika saizi?
Okay, shukran mafans na watu wote wale wenye wako katika familia ya UTV. Mimi kama Philipo People, naweza sema hii vision ya Mtoto Wetu Foundation ni jambo lilikuja na Mungu mwenyewe. Kwa maana mimi nilipotoka hapa, nilipomaliza shule hapa kutoka mwaka wa 2005 nilienda mji wa Mombasa, na tumekuwa tukiteseka sana mimi na ndugu yangu ule mkubwa kwa ajili sana ya masomo, kwa ajili ya mahitaji ya maisha. Juu ya nini? Tulipoteza wazazi wetu kitambo sana kutoka 1999 and 1998. So life became tough. Na huo ndio wakati nilianza kuambia Mungu ya kwamba ningelipenda Mungu nami unipatie nafasi niweze kutunza wengine wasijeipitia mali kama hapa nimepitia, wale wenye hawana wazazi, wale wenye hawana kazi, wale wenye hawajui mahali wanaelekea. At least I become a blessing and an anchor to the life of many. So hapa ndio mambo yote ilianzia. Nilipokuwa tu nikiomba Mungu sana, nikilia, nikiona vile maisha iko ngumu, naambia Mungu nitang'ang'ana na mimi nitakuwa kielelezo kwa watu, kwa miji, kwa taifa, na nitapigana, sitajililia. That is when now God give me this opportunity to serve. Na ilianza Mombasa 2010 tarehe 9 Novemba. Huyu ndio wakati Mungu alinionyesha hiyo vision na akaniambia vizuri sana, nimekutuma Thika. So nilipopata hiyo vision nilistuka sana na nikashindwa tena Thika, na nilikuwa natoroka Thika. And from since then, lacha niseme hapo nilikuja nikafunga vitabu zangu vile nilikuwa nimeandika vision na kila kitu, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi kukakaa, nikajipata tena nimeenda nje ya nchi. But my life still and my heart could never be feel comfortable. I always feel that there is something that I should do for the less privileged, for the widows, for those who are suffering. And that's why today I'm here. I'm here in this foundation, phase 7, plot 201B. 201B. Mimi, after 7 years since I got that vision, that is when I found myself here, na nikaanza. So Mimi hiyo ndio kitu imenisukuma kuona ya kwamba nimebadilisha maisha ya mtu mwingine, especially watoto wale hawajui mahali wanaelekea juu, wale wanalia, wanauliza nani atakuja kunikomboa, nani atanihurumia, nani ataniona. Unaona, mtu mzima anaweza jiamulia. And today tuko hapa na acha nisema tumefanya mingi, tumefanya mengi sana, mengi sana.
So foundation yako so far ina entail nini? Nini iko ndani ya foundation isipokuwa maybe kutafuta watoto hapa na pale? Kuna kitu kingine mnafanya?
Apart from watoto, by the way, hata hatujaanza, ndio tunaanza sasa, vision ndio inaanza. Lakini tangu niingie hapa, tumekuwa mimi na timu ya wale tumekuwa nao sana sana, kwanza mimi na mke wangu, mambo yale tumekuwa tukifuatilia sana ni kuenda kwa children's home. Tuna zile children's home tumekuwa partner, we are partners, ama tumekuwa tukiwa support, ama kukiwa na mtoto mwenye ana mahali pa kukaa, sisi tunachukua mtoto, tuna rescue, tunaongea na authority, tunapeleka watoto huko. Na kuna zile children's home mimi mwenyewe nimekuwa kutoka hata kabla nikuwe hapa, kama children's home iko Mombasa upande wa Kilifi Watamu, inaita God Our Father Children's Home. Kuna nyingine iko pande ya Malindi inaita Tumaini Children's Home. Kuna Happy Life Children's Home iko hapa Roysambu na Bishop Dongo, huyo naye ni kama my spiritual daddy, ni mtu ametulea kineno. Kwa hivyo hiyo children's home pia tumechangia. Kuna children's home imekuwa Mlolongo, ilikuwa na wa Chinese, ilifungwa, hata kuna watoto sita huko, tunafaa tuende. Unaona, kuna children's home iko hapa inajiita Shade Children's Home, kule tumepeleka vitu, chakula. Kuna children's home iko pande ya Chuka, kunaitwa Gitogororo. Unaona, tuko na children's home kule na tumekuwa tukienda kuwaona, lakini mpaka saizi, my brother, mimi nimeona watu wengi sana wakijaribu kujienrich na nini na children's home, wakisema vile wanasaidia orphans na vile wanasaidia. Mtu anaokota watoto huko wengi, anajaza watoto wachafu ndio apige picha atume. Sisi, we don't want this, we don't want this at all. Na this is very dangerous to these people that are doing this. They should stop doing this because this is very dangerous. Lazima kabisa kukuwe na uchunguzi na utaratibu na mikakati ya huyu mtoto ni orphan kivipi na ako vipi. Na hapo ndio sasa sisi tumesimama, ndio nasema hatujaanza. Kwa sasa hivi tumekuwa tu ni kupeleka manguo, kuangalia wale wengine conditions za huko vile huko, na kuongea pia na serikali, kuangalia vile tunafanya kazi na serikali either ya county, ya national, kwa maana hatuwezi tukafanya peke yetu, na pia community sana. So kwa kile tumekuwa tukichangia hapa sana tangu niingie hapa ni mambo ya environment. Tumekuwa sana kufanya usafi, kuclean huku, kuchoma takataka. Na sisi kwa mambo ya environment, kwa hii kazi mtaani tuliparticipate. Kuna kiongozi mmoja anaitwa Julius Waitherero who is the chairman wa youth na huko Majengo, na yeye bado ni chairman ndani ya Katumaini na bado ni is our director of youth here. Tume fight a good fight ya kuona vijana walipata kazi mtaani. Tuliajiri over 600 youth kwa hii eneo. Unaona, tuliparticipate na kufyeka na kuangalia vile kazi inafanywa, kwa maana sisi we are partners with the administration, okay, na tumekuwa closer sana na pia na authorities. Another thing tumekuwa tukifuatilia hapa kwa community yetu ni jambo la security. Tuko na contact na laini za kutoka OCPD, chairman wa security za county, kutoka the OCS, kutoka the chief. Kila kiongozi mgeni akiingia hapa lazima tuende tumuone na lazima tuongee naye, kwa maana we want to fight a good fight to make sure ya kwamba in this community, in this Makongeni, in this Thika, we have a security. Security is a very sensitive docket enye watu wanafaa waangalie, na mara nyingi sana wale watu wanapotea kwa security ama wale wanajipata wakiwa victims ni vijana wadogo, wanakuja wanajipata wakiwa hao ndio victims kwa mambo mengine hata ina muhimu. Ni watoto wengi sana tumerescue hapa wakiwa wanauliwa, oh, tunawachukua tunaitia serikali. Kama kuna vijana walikuwa wanauliwa hapa juu ya kuku, tukawa rescue watatu, tukaita serikali ikakuja kama wayachomwa. Kuna wengine hapa walikuwa wameuliwa, wanashikwa, wanataka kuuliwa juu ya sukuma, unaona. Na there's a lot I cannot mention because it is already in the records, kwa file zetu is there. If anybody want to see or to know whether it's true, it is in our record. Another thing tumekuwa tukifanya hapa ni mentorship program. Tuko na team za watoto teenagers, wakifunga shule utaona wamejaa hapa. They are doing dancing, Tuko na modeling, tuko na mambo ya mashairi. So we are doing mentorship. We mentor talents. Kwa maana saizi unaona how people are tarmacking with the papers and they have talents in them. No, because they believe until they work kwa muhindi wa kampuni ndio maybe maisha yao ibadilike. But to us, we don't believe in that. We believe that we have something special in us. Unaona? And that's why we are going deeper to make sure that kwamba hawa wanafunzi wakitoka shule ndio wasikaekae huku mitaani na waanze kuwekana mimba na mambo ingine hiyo, unajua ya watu wakiwa wachanga, lazima tuwa keep busy. So they always come here, they dance. Wengine wanakuja hapa wanafanyia tuition hapa, wengine wanakuja hapa wanafanya modeling kama ni ladies, na watoto wadogo wanafanya mashairi. Iko kwa record yetu, tuko na files zao, sisi tumeweka majina, namba za simu, wazazi, na hata tuko pia kwa Facebook. Kama ukienda uangalie kwa Facebook, uandike a group called Havoc, that is our group, you will find them there dancing. Juzi walikuwa kwa inajiita 47 TV, wakaperform. The other day walikuwa MKU, wakakuwa number 2, wakapewa certificate, and we thank God they are doing fine. They are doing good. Another thing tunafanya mahali hapa is to make sure that kwamba we are creating a job opportunity. Kuna watu wengi wamekuja hapa bila kazi, na Mungu akasaidia na akatusaidia sisi tukawapatia kazi. So tuko na watu already saizi naongea. There is a testimony, a big testimony, and we really thank God because kuna kijana alitoka kwa street, alikuwa analala nje, anaitwa Richard, na saizi huyo kijana ninaongea na wewe, hata authority wanajua, kwa maana ndio ingia hapa, nilipelekea authority vitu vyake, saizi ako Qatar, he is working. He is working. And there is another guy called this. Huyu kijana alikuwa anakaa hapa, hata hakuwa anahitajika, watu walikuwa wanampenda, wasema ni mwizi, na amesaidia sana kutoka day one, tukifagia hapa tukifanya. That is, right now I'm talking. Unaona, huyu kijana ako Qatar, he is making his own money, he is working there. Unaona, tuko na wengine more than 46 watu wako nje, tumechukua, na si hapa pekee, they are coming from Kitale, they are coming all over the part of this country. Tumejaribu kuwatengenezea opportunity. Kuna wengine tumeweka huku wanafanya kazi kwa makampuni, tumewaconnect na kampuni, tunaenda tunauliza kampuni, tuko na watoto ama tuko na watu na wako katika hii hali, can you provide job for them? Okay, so wako huko na pia tunashukuru Mungu. Hilo ni jambo lingine tunafanya kwa hii community. Jambo lingine tunafanya most important, na siwezi sahau, na ili hapa ndo tumesimama, it's about the spiritual issues. Mambo ya kumjua Mwenyezi Mungu ama kuwa na the fear of the Lord. We are not here for religion, but we are here to remind each and every young youth that there is a life to live, and it is only in God that you can find this life. And Jeremiah chapter 10 verse 23 says, it is not good for a man to direct his own step, but it's good for a man to give his life to God. Because the more you go before the Lord, the more God open your eyes and spiritual eyes, you see things and things work. Okay? So mambo ya spiritual, we always come here and pray. We spend a night here sometimes to come and pray for this to work. So mambo ya spiritual ni mambo tumeyashikilia, na saizi ndio sasa tunaanza sasa vizuri. Hatujayafanya, lakini saizi tutayafanya kutoka kwa soko, pembe zote lazima tutayafanya. Kwa maana ni muhimu sana watu tukakuwe na watu wenye wanajijua ama watu wanajua kama wanadamu katika community. Kwa hivyo mambo ni mengi tumekuwa tukifanya, na kwa saizi nasema mimi ndio tunaanza, makubwa yanakuja, mengi yanakuja. Kwa hivyo so far that's what we are doing, and we thank God.
Kweli kabisa.
We thank God. We thank God. Jambo lingine maybe ningesema tumekuwa tukiliwakia sana ni jambo la tuition. Pia watoto wanakujanga huku, tunajaribu kuangalia wale walimu wanataka kufanya volunteering, wafundishe watoto, at least they give back to the community. Okay, you might not be paid. By the way, we don't pay people here. We don't pay anyone. But anyone who feel like you're giving back to the community, you are very, very welcomed. Come and help somebody else, or come and help somebody else's child, and Mungu atakusaidia. You can give back to the community. Watoto si wa mtu mmoja, watoto ni wa community. Okay? Ukisaidia mtoto wa mwenyewe wa mwingine kujua jambo, hata wako atasaidiwa. Kwa hivyo in this place, anyone who feel like volunteering, maybe to come and teach, to come and give a lesson, to come and train, umekaribishwa, mlango uko wazi. Mlango uko wazi.
Yeah, so unajua kila jambo haikosi maybe challenges zile nyinyi hupitia wewe ama wewe kama sasa founder wa hii foundation. Yes, challenges gani umekuwa ukipitia maybe hapa na pale hadi zinafanya maybe unasema hata utaamka uende kwa kazi yako, inakuwa ni gani?
Mimi umeniuliza jambo Kwa hakika ni mara nyingi watu hawawezi lijua, lakini hili jambo ni ngumu sana. Challenges ziko, especially wakati umeitwa na uko na vision. Wakati Mungu amekuita, challenges ni kama ndizo nyingi kuliko haya mengine. My brother, kwanza challenge ya kwanza ile nimejionea tangu nianze hii vision ni watu kutojua mahali wanaenda. Kwa maana ukiongoza watu hawajui kenye wanataka, they will frustrate you. Watu wenye unataka wasaidike, lakini unashindwa watasaidikaje, kwa maana they are not ready. They are not ready. Sitasema hata financial, nitasema watu, kwa maana serikali iko na pesa. Pesa imejaa huko kwa serikali ndani huko nyingi sana, lakini hiyo pesa hakuna vile inaweza pewa mtu binafsi. Inaweza pewa tu watu mahali watu wamekusanyika ama watu wamejileta pamoja wakajichagua na wakaamua kwamba tunataka tufanye jambo fulani. Hata saa hizi nasikia youth wakisema ni kugumu, hakuna kazi. Serikali imejaza pesa kule ndani. If you look at when Kabogo was the governor of this county, aliregesha 2.8 billion in the account za hii Kiambu County. Hiyo pesa ni ya nani? Ni ya watu. Lakini hii pesa haiwezi peanwa. So mimi kitu nimeona challenge kama vile Musa alisema, it is really hard to lead watu. Watu ni wagumu. Kwa maana unawaambia shikaneni hivi. Kwa maana kaa saa hizi naongea na wewe, tuko na group ya youth. After kazi ilipatikana za mtaani, nikawaambia waweke 500 500 500 500 wajijenge. Walikataa, watu walienda walisikata. Bora mtu alipata kazi. Tuko na group ya wamama inaita Blessed Hand. Walikuja wakakusanyika, nikawaregisteria, wakaregister, wako na certificate yao kabisa, wakapata pesa. They are worth 100,000 right now. Lakini walikuja wakaanza vita. Wow. Na nikamwambia endeni mjisaidie. Tuko na group ya wamama ingine inajiita Visionary Women. It is here, very powerful. Wameinvest mpaka kwa Britain, kuna mahali wameinvest na pesa yao. They are worth 100,000. Na wamekuwa very blessed kwa hii community, kwa maana kuna watu wamekuwa wakikuja wanachukua table banking. All this, it is from me and my wife, because I know more about the table banking. So na kuna watu wako nje wamekuwa wakituma pesa huko kuliko zikae kwa account, wale wako huku wanachukua wanajisaidia nazo. Lakini pia still vile nakwambia watu, kuna wale wanakuja kuharibu na kuna wale wanakuja kujenga. Unaona? So pia tumekuwa na wale watu wamejitolea hapa kusaidia hapa mahali. Na unapata kwamba kuna wale watakuja waanze kuwakashifu ama kuwatia mistari ingine, hey, huyu Filipo anataka kutajirika na nyinyi, huyu Filipo anafanya. But mimi hata siko huko. By the way, kuna mtu tuna compete na yeye. Hakuna mimi mtu nashindana na yeye. Njango ako na foundation. Naona hata wengine wamejaza foundation. Kuna wale wengine walikuwa wanaona mimi nataka kuwa MCA ndio maana nasaidia. Hapana, it is in me. It is in me. Kwa ile familia sisi tumelelewa. Sisi hiyo ndio character yetu na huo ndio mtindo. If you go to my brother right now, he working in Del Monte. He is helping a lot of people because it is in us. Na sijui hata nikijaribu kuiondokea iondokangi, nitajipata tu nimesaidia. Bibi yangu hata mwenyewe amepigana na mimi because iwezekani, tumepitia mambo mingi sana, hatuwezi taka kuona mtu mwingine anapitia. So challenge ile nimeona sana ni ya watu kushikana na kuamua ya kwamba this is the way tumeamua kuenda. Challenge ya pili for sure ni financial. Because once you have money, you redeem time. Unaona, uta redeem time. Ile time ilikuwa maybe tungoje juu kama hapa mimi sijaipewa msaada yote na mtu. It is whatever I make. Niking'ang'ana kama niyo mambo ya kazi zangu ku recruit, saa ingine unapewa ile kale commission. Unaona, that is what I'm using to change this place and to change the life of many. Hakuna mtu amenipatia shilingi mimi ama hakuna pesa nimechukua kwa county ama kwa serikali, sijapata, lakini najua hivi karibuni inakuja. Inakuja. Kwa maana tulianza kama CBO. Unaona, inajiita Heart of Family CBO. Na tukawork sana na hiyo CBO Kiambu. Nao sasa kutoka hapo ndio tukafungua hizi group zingine, okay? Na sasa hizi sasa ndio tumefika leo, sasa tuna register kama Mtoto Wetu now foundation. Foundation now, okay? Na hapo ndio niko. Na sasa tuko the first project yenye tunakuja nao ni ya shule. Already tuko na Mtoto Wetu Learning Center. Kwa hivyo ile kitu tumeona challenge kubwa sana, it is all about the financial. Because at the end of the day, ukienda kuomba pesa, saa ingine ama ukienda kutafuta wafadhili, inakaa it's like you are begging. I don't believe in this. I don't believe in this.
By the way, I have my company that I'm working on to make sure ya kwamba I'm the billionaire. Because many people think that if you have foundation, lazima uwatafute watu weupe. Lazima utafute mtu mweupe akuja afadhili. Who is your sponsor? My sponsor is God. He is not white, he is not black. You can never define God. He is God. So I didn't come here because I'm looking for a white man there or to chief fund. The other day niliona kwa TV mama akilaumiwa na mama mzungu ati nilimtumia 20 million, sijui nataka nini. So you see, unaona juu kuna kitu mama alikuwa anategemea kwa huyu pastor afanye. Na maybe kilifanywa, lakini maybe hakikufanywa vile alikuwa anatarajia. Lakini huyu mama sasa ameingia kwenye matata. So mimi ndio mtu wa kwanza kukua mstari wa mbele kupeana, kutoa. Si nitafute mwingine. So I'm the billionaire, I'm the millionaire who is going to change the life of many. Si lazima ikuwe mtu mweusi. Hata wewe hiyo kazi unafanya leo, Mungu atakulipa, na mimi nikiwa na kitu naweza kupatia, ama wewe unaweza kuja hapo utoe. Kuna watu wote wamekuja hapa wametoa manguo, they are millionaire. Wamepeana manguo za kwenda kupeana nje. Tuko nazo zimejaa kule kwa store za donation, na tutaenda kupeana. Kwa nini walipeana? Si kumaanisha walikuwa white ama ni lazima tungojee mzungu ndio tusaidie watoto wetu. No, the challenge of financial, and I want to speak this with a lot of courage to our people in this country or every community. Let us not start foundation on na mentality ya lazima mzungu akuje. No, just try to stretch your hand to the next neighbor. Support huyo mtoto yatima, huyo mjane. Angalia jirani yako anafanya nini. Hiyo kidogo uko nayo, hiyo ndio inakufanya wewe kuwa tajiri. Kwa hivyo mimi siko hapa na ule mtu mwingine anaweza endea, ni serikali yangu, kwa maana it is their responsibility to take care of the less privileged. So I don't need to think more about the white people. If they will come, thank you. I will thank God, because Mungu anaweza tuma mtu yote kutoka pembe yote. But we are not here because of white. Kuna watu wengi sana wetu wako hata wako nje. Wetu wa hii area wa Makongeni, some people they're in Dubai, they're in Qatar, they're in US, then those are the people that now we are going to build a network to make sure ya kwamba tumechange our community. Those are the people that I'm going to communicate with them and tell them and to remind them that home is the best. Kwa hivyo hata ukikuja na magari kutoka nje, mimi kama nilipoenda nje hakuna kitu kingine nifikiria, just want to help to change the life of people. By the way, sijaanzia leo. Ukiingia kwa Mtoto Wetu Foundation page, utapata ya kwamba niko Ngara, nimekuwa Ngara nikipeana chakula, nimekuwa Global pale kwa hiyo roundabout nikipeana chakula, tumekuwa Uhuru Park nikipeana chakula, utanipata niko Thika, unaona, nikifeed, nikifanya feeding program. Na siendangi na mtu, naendanga nanunua chakula yangu nikiwa na ngiri 10, mimi nimekula nao watoto Christmas, kwa maana sina baba, sina mama, nitaenda wapi? So I make sure that I at least have time with this family. I just encourage them, I pray with them, we do all this. It's not about money sana. Lakini the challenge that we have surely is about the financial. Tuko na challenge ya financial. Another thing niseme challenge ile tuko nayo pia ni upande wa serikali. Serikali wanafaa wajue ni nani wenye wako na mwito wa mambo ya foundations. Ukiangalia vile pesa zinapeanango huku kiongozi, lazima ukuwe unajuana na mtu. Unaona? I think so if the government they could come up with a way of identifying those who have the passion and those who are devoted for this job, not those who are coming to harvest and to make money with the life of the less privileged ama the orphans. Wanafaa wachunguze na hata watoto kama sisi kwa rekodi zetu hivi karibuni tukianza kuweka watoto, kwa maana tunataka kutengeneza accommodations hapa, ziko hapa tunataka kutengeneza hapa. Watoto lazima tukue tuko na investigation imefanywa na timu zetu kujua mtoto ni nini kimefanya kuwa yatima, baba yake alikufa nini na kulifanyika nini, ndipo tuweze kuwa na record ya huyu mtoto. Hatuwezi kufake, we don't want to fake. We don't want to fake for us to make money. Never. That is not part of us. We want to be true. We want to be what God has really made us to be. So the challenge ile tumekuwa nao sana, kusema ukweli ni fedha na pia chakula, kwa maana watu wengi wanakuja hapa. Sometimes hata siwezi kaa kwa hiyo ofisi, kwa maana nikikaa watu wengi wanakuja, sina kazi, sina pesa, sina chakula. So at least unaona huwezi ombea huyo mtu, lazima angalau mtafutie kazi. So you'll find me making a lot of calls from the mheshimiwas, from the companies, managers, nini, nikiuliza kazi ndio huyo mtu apate job. Unapata hao watu wakikuja hapa unaweza pata, by the way we are more than even a chief. Wale watu wanakujanga hapa, tuko na domestic violence ya familia pia, challenge, very challenging. Juu huyo mtu mtaongea nini, walipigana, wanataka peace. Unaona?
Na at the same time maybe walipigania pesa 100 ya chakula, so utawaombea ama utawapatia hata mia ingine mbili waende wanunue hiyo chakula. Unaona tu tuko na challenges pia za familia hapa, na familia zinapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Vijana wanalala nje, vijana wanalala nje, wanalala nje. So those are the challenges that tuna face hapo. Kuna watu wanakuja hapa hata bila manguo, wanakuja hawana mahali pa kulala, tunashindwa na tukiwaweka hapa na pia tuna idhini ya serikali, haitawezekana, haitawezekana na hatutaki kufanya mambo hivyo, lakini nasema kwamba hivi karibuni, hivi karibuni tuko hivi na serikali na we are ready to work with the national government and the county government and even international to make sure kwamba we are providing the best service to our people, not only in Thika but all over this country. Mtoto Wetu is going to be the most vibrant foundation because we have to change the life of many. Tuna watu wengi sana hata pia tumechukua kutoka Kitale, Chwele na huko Moi's Bridge, wamekuwa wakikuja hapa na wamefaidika. Watu wengi wa mbali wamekuwa wakitoka mbali wanakuja hapa and they really they get opportunity and they go. So mi naweza sema that is the challenge, financial and food, vitu kama hizo ndizo challenge kwetu hapa.
Safi kabisa. Na pia kuna kitu kingine mnafanya hapa, mental awareness.
Yes.
Ukiangalia watu wengi, maybe wewe umedeal na watu wengi sana ambao wako na hizo shida. Shida iko wapi? Na wewe vile umeangalia, umekutana na challenges gani kubwa sana za mental health awareness maybe?
Thank you so much, Willy. Hilo jambo nimesikia ni kama naweza lia, but I want to talk to my viewers from UTV kindly. Kindly please. Ili jambo nimeulizwa la mental. Kindly, ukiona mtu mchafu ama anaokota makaratasi, usiseme ni mwenda wazimu alirogwa. People are losing hope. Life is challenging. Surely. They have nowhere to go. Sasa mimi kaza hizi mimi nitaenda wapi? Ni kweli niko na auntie na uncles na nini wako hapo. But do you think right now if I don't make it in this place, will I pack and go to them? Na hawajai maybe kuja wakati hata nimekuwa kwa issues? It will become hard. Na mimi nataka niambie the families, uncles, aunties, and if you are making money and getting rich, ukijijenga manyumba zako na kuna watoto wa brother yako ama sister yako alifariki na uwezi wasaidia ama ni mgonjwa, please go back to your senses because this is not good. Hata wako hawataendelea. Watu wanaumia na wanakuwa na mental problem because of the challenges that they are going through in life. Not only because there is corona. Even there awali, wakati corona haikuwa, mwanadamu ni kiumbe kimeumbwa kikiwa na uhai. They are not organization, they are organ. Organ is something that it has life. So you must feed that organ with some good stuff. Na hiyo mwanadamu akikosa zile vitu kama wengine vile wanapata, atadhoofika. Ni kama mmea, usipomwagia maji utaona matawi ikikauka, utaona ingine ikikauka. Unaona, iende hivyo, iko na uhai lakini kwa outside it seems like it's already died. Once you give it, unaona, water, utaona ikiflourish again. That is how human being we are. Ukikosa saa hizi mavazi, unaanza kuwa mchafu. Umekosa pesa, umekosa mahali pa kulala, unaona trouser imeraruka, unaanza kuvalia ingine ya pili ndio ulale juu ya baridi. Okay. Okay, unaanza kupata una pesa ya kinyozi, ile yenye unapata ni ya kukula, una mtu wa kuuliza. And once you continue like that, like that, and people start rejecting you. Even kids wakikuona wanatoroka, wanasema chokora. Wale wengine wakipita, hata mtu wenu akipita hapo hawezi kujua kama ni wewe. Na I swear, my brother, wale watu wengi Mungu aliniambia hapa na wale mimi nimechukua hapa nimekomboa, ni wale nimechukua huko. I don't know them. They don't look like even they will come back to their senses again, but God is able. Na hapa ndipo mambo imechangia. Another thing, where there is no love, love is the greatest commandment. And love, it should never have instruction. I don't need to love you because you're good, because you're dressing smart, because you do good things. No, I need to love you because there's a command. Na family wanafaa wajue hivi. Hata kufukuza mtoto wako ndio anavuta bangi, mtafutie mtu mwenye ataongea na yeye, amwambie, hata mawe kama mzazi mwambie vuta, lakini vuta kidogo ukijua maisha ni yako. Kwa maana the more you push that child, the more anaingia huko deeper, the more anawatoroka.
The other day niliona kwa Citizen kijana alipatia sister yake I don't chocolate na alikuwa allergic na sister yake akafariki, so akaambiwa ameua sister yake na familia na akatoroka. Now he live in and this guy is blessed and he has a good talent. He sing na amekuwa akikaa Roysambu. You see, hiyo kitu ilimsukuma, hakuwa na hiyo intention ya kuwa sister yake. But then maybe the guy bought that nini chocolate purposely for her sister because of love. Unaona? So there are some things that are happening in our family, within our circle, our friends, na inavunja moyo. Na wewe kama uko na rafiki ama unaona rafiki yako mambo yake haiendi vizuri, hata kushinda ukiongea, mface, msaidie mahali unaweza. Usingoje mpaka akufe useme unajua alikuwa rafiki yangu. Many people love to help people when they are in grave. It doesn't make any sense. Mimi nikikufa leo hapa, si ni mwili mtaokota? Shauri yenu msipookota. But if you change my life today, if you support with that something small, I will keep singing this song. Willy alikuja tu. Willy alikuja na mimi hata nikipatana na nani, I have to speak it because I can't change the truth. So hii mambo ya kuona mentally, many times tukifanya counseling hapa, especially with my partner and my assistants, Felix, tunakuanga tuko na wakati mgumu sana. Kuna watu wanapitia hali za kudhulumiwa, wanafanyiwa sodomy and they don't want people to know. Kuna watu wamewekwa mimba watoto wa shule. And these are some of the things that are happening in the community. And the family, they don't want any care because maybe if you go to report the other side, you'll be killed. We live in a crazy world, very wicked. There's people are trying right now inside them. And nobody knows. Nobody knows. Because mtoto ule ulikuwa naye ni wa tajiri, na tajiri maybe ukienda kumpeleka mbele, mtaenda mpelekane koti, after mwaka moja usikie baba aliuliwa, mama aliuliwa, nani aliuliwa. These are some of the things that are making people even to run mad. Unaona? Mambo ya shule, kuna watoto wamekosa school fees from their parents and they can never beg. At the end of the day you'll find them hanging around in this city. Na mbele, by the way, ili unafaa uelewe hivi. Kwa hii town hatulimi mashamba. Hata nashindwa hawa watu wanaitwa waheshimiwa na nini, hawa watu tuna elect nini wanafanya? Because we should have more studios in this city. We don't do farming here. We don't do farming. So if we can have more studio or more places to nurture talent, kama sisi za hizi vile nimewaambia, tunataka kuanza one of the best center to install computer. The world is changing now, is getting to the technology. Mahali unakuja tuna apply kila kitu, kila document, kila nini. Tumepitia challenge nyingi sana za watu. Kwa maana kwanza mimi nimefall to be a victim. Wakati nataka kusaidia watu hata waende wafanye kazi nje na watafutia kazi na kampuni yangu ya mtoto wetu Manpower ya marketing, all of a sudden wakiwa on the way wanalipa pesa, wanaibiwa. Mimi nabaki nalaumiwa. Unaona, sikukula hiyo pesa, lakini nilikuwa nataka kuona wakienda. Na hizi ndio vitu zinaumiza. Our Kenyans, they are becoming slave to our neighbors country or to the diaspora ama kwa hizo Europe country. Because of what? Because we don't create job opportunity. How much will cost for us to have a studio here to nurture talents of musicians? Tuko na musician wangapi hapa? Mimi nikiwa mmoja wao. Niko na zangu wili nimejiwekea muziki hapa. Unaweza nikitaka nikuchapie mbili tatu usikie uone, lakini nimesema Mungu nangojea nikuwe na studio yangu. Ziko. Tuko nao na mimi wanajua mimi ni baba yao, mimi nawaambianga muziki lazima itambe. I have it. It is in me. I sing every time. Na practice na practice, lakini naambia Mungu I must have the studio to empower our people. Kuna vitu kama sport. If you look at this Makongeni, viwanja zote zilienda. Watoto hao wataenda wapi? Si wanashindanga wamelala huko kama lizard. Hauna chakula, una mahali hata unaenda ufanyie mazoezi. Kama wakati kulikuwa na corona, watu walikimbilia kwa barabara. They have no football ground where they can train. This football ground iko hapa, tumeipigania sana. It has the issues. Watanurture talent aje? Viwanja zote zilichukuliwa Makongeni na tujui ni akina nani hao walichukua hizi viwanja. Muhindi alifunga kwake. What are they doing? Other places like Western people are doing football. If you look at the sport, hao ndio wana perform. Na sisi huku tunafanya nini na tuko town? Hii ni metropolitan city. Mahali tuko na kabila zote. We need to be doing something. Hatuwezi toshea kwa Bidco. Hatuwezi ingia sisi wote kwa Mjengo Limited tutoshee ama ka Del Monte. No. Lakini kuna wengine wataenda kwa football ground wafanye wacheze mpira, kuna wengine wataenda kwa studio waimbe muziki, kuna wengine wataenda kwa rescue center mahali wanaweza fanya carpentry, wanaweza fanya mambo ya laundry, wanaweza, they can learn a lot. We need to come up with more centers where people they can keep busy. Kwa maana kama hizi hii afternoon mtoto mwenye atatoka shule pale ataenda wapi? But if this center tumejiempower na tuko full equipped, Watatoka kwa hii shule, watoka kwa ile shule, watoka kwa ile shule, wakuja kwa shule ingine yenye inabeba shule, wakuja wa learn something else. Saa hizi ukiangalia CBC curriculum, mtu wa Mungu, huyu mtoto uwezi unafunga mtoto ngunia na kifagio aende soko, ama unafaa umpatie grinder. Sasa hii mtoto anafaa ajue Allen key, vile atafungua TV na afunge, vile atafungua simu na afunge. Sasa hivi tunafaa tupatie mtoto nini? Randa, apige mbao, ajue kujitengenezea kiti kama zile tulikuwa tunaunda kitambo. Lakini si ati tupeleke watoto na ngunia. Tunafaa sasa mtoto ajue ako na tablet. Look at the China. I thank God I visited Thailand bana. Mimi nikajionea maneno mpaka nikashindwa. They make economy with the sex. For us here we are just joking. Huwezi kaa kwa hoteli peke yako, lazima ukuwe na msichana mrembo na enji, ndio ukinunua bia ama ukinunua chai na ununue ule ndio uache pesa kwao. Economy is growing. What about us? Do we really think about the coming generation? Do we really think? Do we care? That's why we are here. Mtoto wetu. We must leave a mark. We must leave a mark. Kama hii situation iko hivi na watoto wetu watakuwa aje? It will be dangerous because where we are ending is where we never been before. Willy, we need to be serious and not only serious, but more than a serious. More than a serious. Watu wanaumia, wasichana wamebeba mimba na watoto. Utajaribu huyu ukifikiria ni mzuri, ameenda, maisha imekuwa ngumu, naye pia hakuna income, mnakosana, unaenda nje unapatana mwingine mwenye amepata kamshahara na kufurahisha, unaona huyu ndiye mzuri, ukistukia amekuweka mimba, na utapata msichana amezaa na watu watatu tofauti. Unaona? So challenges ziko pale, na ninaomba serikali itusaidie na ituequip sisi kama center. Hata wale watu wanatafuta kura wanafaa waangalie wale watu wanafanya kazi ya social, kwa maana hao ndio wanaweza kuambia ile kenye community inapitia, ndio tuweze kubring our people, our children back to their senses, na ndio wajijue, na ndipo tuweze kuelekea kwa mwelekeo mmoja. So hivyo ndivyo kuko, Willy.
Safi kabisa. So wacha tuseme hii ni part 1 kwanza, tukunywe kamaji kidogo pale, alafu tukirudi story utupatie tena vizuri.
Kamaji kapo, utakunywa, karibuni sana.
Yes. Yeah. So watu wangu, tegea tu hapo, part 2 inakuja in a short while, kama kawa kama ibada.